Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kumekucha? Unasema? Kumekucha? We, kabisa kabisa. Huyu huyu. Katoa povu? Yetu macho. Maumivu ya mapenzi bora tu yasikie kwa mwenzako. Maumivu ya kuachwa bora tu yasikie kwa mwenzako. Alafu aliyekuacha asiwe hata na muda na wewe, utajihisi una nuksi. We, asikwambie mtu. Unaposikia jina la Faiza Ally, basi jina la Sugu lazima liwe kwenye rotation hapo. Umaarufu wao uliongezeka zaidi baada ya kuingia kwenye mahusiano na kufanikiwa kupata watoto wawili, lakini hawakuweza kudumu na baadaye kila mmoja akachukua 50 zake. Na Mheshimiwa Sugu ametangaza ndoa kwa mwanamke mwingine na pete tayari ameshamvisha, na watu walichokuwa wanasubiri sasa. We nini? Povu? We kwa nani? Faiza Ally? Huyu huyu. Hey, hajaacha salama. Kupitia kurasa yake wa Instagram ameposti picha fulani vya akiwa amechill, then na kuambatanisha na caption inayosomeka pete avalisho mwingine ni trendi mimi. Ka kweli kuna watu wanatembea na nyota zetu. By the way, wanaotaka maoni yangu ni hivi, naombea Mungu uchumba usidumu, wakifunga ndoa ivunjike vunjike, tena wakiachana wawe maadui, wasionane wachukiane kishenzi. Sijapenda hata kidogo, kwa sababu bado nampenda sana Baba Sasha na sijafurahishwa hata kidogo. Sema mpeni hongera bila kumention jina langu, maana mnawafanya wawe wanyonge, yani bila jina langu hawatrendi. Ka kila sehemu Faiza Faiza, tajeni basi jina la bibi harusi, sio Faiza Sugu, Faiza Sugu. Anyway, siwapi hongera za kinafiki, sijapenda. Ningependa niwe mimi. Haya, kila baya liwashukie, mwache arudi kwangu kipenzi changu, tumalizie maisha inshallah. Ni caption ambayo Faiza Ally ameambatanisha kwenye posti ambayo ameposti ikiwa ni povu zito baada ya Mheshimiwa Sugu kumvalisha pete huyo mke wake mtarajiwa, na watu hichi ndicho walichokuwa kikisubiri sana kwa hamu. Dropisa comment yako then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.